Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana kupata update za matokeo zile ambazo zimetokea katika viwanja. Lakini sasa hivi tukiangalia sana uwanja wa Taifa katika jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Temeke, ambako tupo sisi Vumbua TV tukiwa nafuatilia huu mpira tukiwa live kabisa, lakini tukiwaletea vitu vilivyokuwa vimesheheni katika huu mpira wa leo. Kandanda imekuwa safi na kandanda imekuwa nzuri, kandanda inafurahisha, kandanda imekuwa ya moto, kandanda ina kufanya uangalia muda wote, usilale usingizi japo ni usiku. Hapa tupo na watu ambao wanajua kufuatilia mpira, lakini kwa ujumla zaidi tunaweza kusema Yanga Sport Club katika dakika 45 za kipindi cha kwanza ameweza kupigwa goli moja ambalo limefungwa na Juma Awesu. Huyu jamaa mtata sana. Katika habari hii tunaweza kusema mpira umekuwa ni mzuri. Juma Awesu amewapiga Yanga goli la kwanza, lakini wameenda half time kipindi cha pili watakuja wana mfumo mwingine ambao Yanga wanaweza kusawazisha labda, au Awesu tena kaongeza goli lingine au Kagera wakapata goli lingine ili waweze kuitoa Yanga katika kombe la Azam Federation Cup FA, ambao ni kombe ambalo linatoa tiketi ya kushiriki shirikisho, kombe la shirikisho la Afrika, ambako yani mshindi wa kombe la VPL ambayo ni Simba kwa sasa hivi na mshindi wa kombe la FA ndiye atashiriki shirikisho kombe dogo la CAF, ambalo sasa hivi sasa Awesu ameonyesha kwamba yu tayari kuipeleka Kagera Sugar kwenye hatua nyingine ya robo finali ya hili kombe. Hatuna mengi zaidi ya kwamba hii ni update tu tumewaletea, na huku wakiwa na tathmini watathmini wetu kuhusu mchezo jinsi ulivyokuwa mgumu. Ni kweli ni hatari, lakini Yanga imezoeleka kwamba wanasawazishaga mwishoni. Tusubiri dakika 90 ambazo sisi tupo na nyia live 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 kama tulivyoada. Nami Fabidigo ndo mtangazaji wenu wa kila siku na msomaji wa habari za Vumbua TV. Asanteni sana.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.